Alright guys, welcome and welcome back to this YouTube channel. In case you are new here and you love anything revolving around politics and history, then you are at the right channel. Please go ahead, subscribe, like, comment and even share this video. For the supporters na the subscribers ambao tumekuwa hapa, thank you for the support that you have been showing to this channel. And without much ado, let's go straight to the video of the day. And the topic of the day ina revolve around swala la Kindiki kutoonekana na president in public. Now, for me, I have to say these things. I know this is an open forum for everyone to air and to say his or her own thoughts, all right? Now, the first thing is that Kindiki amekuwa akipotea sana since the eve of date 1 hakuonekana pale State Lodge. The second day hakuonekana pia wakati ambapo the president alikuwa anafanya ile hafla yake na kulikuwa na the president of Uganda, that was Yoweri Museveni, alikuwa Kenya na Professor Kindiki hakuwa, na hilo likaibua swala mengi sana ambayo Wakenya walikuwa wanajiuliza, where is this guy? Is everything alright? Is everything going on the way it should be, ama kuna kitu inafanyika mahali? Now for me I have to say this, eh? Maybe us as Kenyans we are not used to a person ambayo anafanya kazi na kutotaka kuonekana in public with the president, alright? Because kuna hiyo message ambayo Kindiki ameshare on his Twitter account na akasema ameandika vitu mingi vile siwezi nikasoma yote kwa sababu ni mrefu, but to cut the long story short, it was futuristic and something ambayo it's giving a vibe of the things or the projects of government are going to be run and the stability of the nation is going to be met, all right? And I think maybe sisi Wakenya hatujaelewa sana ama hatujakuwa used to a person mwenye anafanya kazi na hataki kuonekana. That is my opinion though, for the side of labda the president, the deputy president I mean, anafanya kazi, alright? And in the other direction watu wanasema kwamba everything is not alright. Wakisema kwamba Farouk Kibet alikuwa ame rough up na yeye. Mwingine wanasema kwamba maybe ako abducted na hawezi patikana because nasikia Kimani Ichung'wah pia yeye aliambiwa usiakanyage State House, sijui nini ilifanyika. And many things are continuing in the other side again because unajaribu kufuatilia everywhere huku this side seems to be yes, aha, maybe Wakenya hatujazoea, and this side inaonekana iko na uzito. Now you as the viewer unalalia wapi? And kuna tetesi ambazo zinaendelea kwamba the president, the deputy president I mean, ni kama hatamaliza this term with Kenya Kwanza. Citing some points, inasemekana kwamba hakuona the red flag about the undated resignation letter ambayo wakati alikuwa anaingia ofisini kulikuwa na rumors pia ilikuwa inaendelea kusema kwamba inabidi yeye mwenyewe asign that resignation letter ndio ile siku the Kenya Kwanza watataka kumtoa kwa ofisi ikuwe ni rahisi. Alright? Na mi ningependa tu kusema kwamba maybe not Rigathi but Kindiki hakuweza kufanya the research about the widow or the deceased of the widow or the widower before aingie ofisini. Alikuwa anafurahi akiingia pale, hakujua kwamba the son of Mau Mau alikuwa amekapitia. Another thing is maybe anaona kwamba the people wana mistreat yeye na wanamthreaten because some sources have it that wali rough up na Farouk Kibet and hao watu ambao ni PA wa president inasemekana kwamba hawawezi wakaona kama kiti ya DP ikiwa kubwa kuliko wao, wanaona kiti ya DP ikiwa chini kwao. Another thing ambayo ni kama inaweza mfanya asimalize hii term na wao is that watu kutoka the side of Kenya Kwanza ni kama wanamprogram aseme maneno ambayo anayataka, because the last time alikuwa ana have the press conference ni kama alikuwa ameambiwa to come up na paint the bad picture on Gachagua, of which ni kama yeye mwenyewe alisema kwamba it seems I'm grown up and I can think for myself these things, and you know what, I'm not going to badmouth anyone or I'm not going to tell anything about my brother Gachagua, right? And the last thing ni kama watu wa Kenya Kwanza wameona kwamba the influence of this guy kidogo Haishiki vizuri because the people of Mount Kenya right now, they have absolutely moved away from the Kenya Kwanza team, and ni kama the Kenya Kwanza team inaona kwamba ni kama itakuwa burden because having somebody mwenye ana influence from the other side kidogo haitaleta shangwe. So what do you have to think or to air about these views about swala la Kithure Kindiki kutoonekana na the president? Hii the message ambaye ameandika pale kwa X yake, is it the futuristic of the nation ama kuna mtu mwingine amechukua hiyo simu ama that account akaandika and Kindiki bado is missing, ama Wakenya hatujazoea mtu ambaye anafanya kazi na amejitolea kutoshindana na bosi yake na yeye mwenyewe ajifanyie kazi ili afurahishe taifa, wananchi na mkubwa wake. What is your thoughts about that? Let me know in the comment section. I don't have much to add on. I wish you all the best.
So, Kindiki saw the video, the X tweets, and many discussion online about his very short message to Kenyans. Now, he decided to make a very long statement. Let me tell you guys, knowing this government the way we know it, I don't believe it is Kindiki who wrote that X message. He didn't appear himself. And the things he was talking about, there was no connection. He was talking very futuristic. And that language is not a professor's language. I reject it. We still don't know where Kindiki is. He spoke through X, and therefore, we don't know where our deputy president is. And someone who comes from Mount Kenya, and specifically from Mount Kenya East, I'm concerned about our son. Where is he? Who is writing on his behalf in his account? Was he, because that message looked like it was written by someone, ikatumwa kwake, akaipost. I don't believe it is him who wrote that message. Until he comes out in public and speaks, we will know he's fine. But the message he will tell us, we will not accept because we know he's being coerced to say it. I saw someone saying, why should a Mumeru be forced to or be fought and be pushed around? Indeed, Meru men are not easily to be pushed around, but they will bear for some time as they are figuring out how to go about it, which I believe Kindiki is doing.
And until the very next video, bye bye.